Mbona anakula video hapo anachanganya na picha za kawaida.
Yaani msizibe njia, msizibe njia.
Njoo kwa huku, juisi mnazipata huku.
Tunarusha, mwa mnarusha.
Kama wataalamu.
Hata kama ni
Kushia baraka huu umetosha. Baraka hizi sizo.
Babako yuko wapi? Chagua babako hapa. Chagua babako ni yupi?
Ni muda wote sasa. Jioni. Anapiga picha. Unaona anapiga picha.
Alafu mje kwa huku nyuma tukae pamoja nao ili tupige picha pamoja.
Ya kwako.
Wale wakae mbele wamekuja hapo nije Niwapige picha.
Na sehemu nisimame wapi? Piga subiri, mimi hata sijaonekana bwana.
Nani mpeleke na hiyo kamera. Hey, kama tayari useme. Wewe. Mpelekee brother kamera.
Asa kilichowanunisha ni nini?
Hatukuoni wewe mwenyewe ukifurahi. Kama tayari uniambie nini.
Aya, acha tu enjoy. Ehe.
Asante.
Thank you, thank you.
Mbona uje pozi kwa mtinga?
Unaweza ukaja Boni. Pale ulipo ndipo na mimi nitakapokuja.
Weka pozi.
Arudi pale.
3-0, 3-0, 3-0. Nani Yanga hapa? Nani Yanga hapa? Unaona Yanga? Nani Simba?
Na?
Kwa sehemu tumeleta na kama ulivyoniambia tambi inaonekana viazi. Tulijiuliza ulivyoagiza viazi Ulaya, tukasema kwa mara ya kwanza kwenye kituo tumeagiza viazi Ulaya. Lakini tumeona kwamba nani wanakwenda kula chips. Jioni yuko wapi? Leo mnapenda chips eh? Mnapenda chips eh? Kwa tumeleta viazi Ulaya, tumeleta kama ulivyoelekeza pampers, mafuta, tambi, tumeleta sukari, tumeleta mchele, mafuta ya kumpaka, sabuni ya unga pamoja na sabuni ya mche.
Asante sana.
Hivyo ndo na baadhi ya nguo wale wa mama, viatu pata.
Huduma sio ndogo. Huduma sio ndogo.
Sasa hii ni wilaya ya 4 ya Dodoma mjini, tukaenda Chamwino, tukaenda Kongwa, tumekuja tukaenda Chamwino, tumekuja Kongwa, tukaenda Kondoa, tunajiandaa kwenda Mpwapwa, tumalizie Chemba, tuanze kutoka kwenye mikoa mingine.
Mzazi anashinda ndio maana anamleta huko. Anasema mzazi mmoja huwa anamshindo wa kwake anamleta huko. Sasa nyie mnawahudumia. Sasa. Kwa hiyo Baba Angelo alikaa sana.
Asanteni sana kwa kutupokea. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Na alipofariki Hosea
Asante.
Na nitoe nafasi ya pekee kwa Meja Risasi, naye kama na neno lolote aseme.
umri ulikuwa umesogea kidogo. Sio sana. Okay. Kwa ina maana hii ni idea yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme nipende kushukuru wanafoma kwa utaratibu ambao huu Mungu alitupa kama sadaka, lakini nipende kushukuru kwa kuchagua vituo ambavyo kwa kweli vinahitajika katika Tanzania kwa ajili ya huduma ya sadaka hii.
Kamweka. Alifanya muone.
Mimi nisiwe na msemaji sana, nishukuru kwa kufika kituo cha Mlali.
Na alikuwa ni padre
Ni Dodoma na miaka 43, lakini nilikuwa nasikia Mlali Mlali. Lakini kushukuru sana sister na ndugu wote ambao mnahudumia kituo hiki. Kwa kweli mnakuwa makini. Mimi nilichofurahia usafi wa mazingira na sehemu ambazo watoto wanaweza kwenda sehemu za maliwato, kwa kweli zinafurahisha. Na hilo tuwapongeze, ni kujitoa, ni sadaka. Mimi tangu nimeingia niwe mwazo wanafoma, nimekuwa nabarikiwa sana. Nimebarikiwa vitu vingi sana. Najiona hata nikienda kwenye jumuiya, hata jumuiya siku mambo ya KKKT nakwenda kusali. Kuna vitu nikitoa kwa nafsi bila manung'uniko. Yaani kuna vitu nasamehe watu, kwa na raha.
Mungu ambariki.
Kwa nimejifunza lazima uwe na mazingira kwa amani, upendo, furaha. Ukiona ameingia adui, chuki na nini, hiyo ni shetani. Mwachilieni aendelee, pigania ufalme wa Bwana. Amina. Nawashukuru sana.
Asante sana. Basi katika kikundi chetu mtu yule anayetuwezesha kwa kutunza fedha. Kwa kweli kutunza fedha bwana, ukitaka kujua madhara ya utunza fedha kamuulize Yuda. Hata ukifika mbinguni utamuuliza Yuda, atakwambia. Kwa hiyo mtunza fedha wetu ni huyu mama hapa, na ninaomba kwa niaba ya kina mama useme neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa nishukuru uongozi wa mahali hapa kwa kutupokea. Pia niwashukuru wanafoma kwa kujitoa kwao. Hata pale tulipokuwa tunaomba, jamani, tunaomba tuongezee hapa, Wale ambao walitoa wakaongezea kutoa na wale ambao walikuwa hawajaguswa pia wakaguswa. Basi tuendelee na moyo huo wa kujitoa kwa hii sadaka ili tuendelee. Tumeanza kama alivyosema mbeba maono, tumeanza Dodoma, tumalize Dodoma ili tuweze kutoka nje ya Dodoma tukasaidie na wahitaji kwa mikoa mingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunza fedha unaendana, mashallah. Fedha zetu ziko sahihi salama.
Basi baada ya hayo ni mimi nimebarikiwa sana kama walivyosema wenzangu, lakini kwa ujumla wetu kama kiongozi ningeweza kusema pia kingine nilichoguswa ambacho labda wengine hawajakielewa na ni